Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Aise, story kubwa inayozungumzwa ya kiserikali katika siku za usoni ni ile inayohusu mabadiliko madogo yaliyofanyika katika baraza la mawaziri, ambapo Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari John Pombe Magufuli alimtoa aliyekuwa waziri wa kwenye Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi Mwigulu Lameck Nchemba kwenye nafasi hiyo na kumkabidhi kijiti hicho waziri mpya anaitwa Kangi Lugola. Akamwambia chukua hiyo nafasi, kafanye kazi na kuamini wewe ushakuwa polisi, kwa hiyo kawajibike ipasavyo. Wanasiasa wamekuwa wakizungumza mengi kuhusiana na hili, wengi wakikosoa maamuzi ya Mheshimiwa Rais, wengi wakipongeza, lakini minong'ono ya wanasiasa imekuwa ni mingi sana. Godbless Lema, mbunge wa Arusha mjini kupitia Chadema, ameenda kwenye Twitter na kutweet kwamba Waziri Lugola, unapaswa kuwa makini, mtulivu, kuongoza wizara inayoshughulika na usalama inahitaji busara. Mwenendo wako utalifanya jeshi la polisi kuwa na wenge, jambo ambalo ni hatari zaidi. Mfano, mtazame RPC Dodoma, akidabo tabia yake kwa mwelekeo wako, unafikiri atakuwaje? Waziri Lugola, unapaswa kuwa makini, mtulivu, kuongoza wizara inayoshughulika na usalama inayohitaji busara. Mwenendo wako utalifanya jeshi la polisi kuwa na wenge, jambo ambalo ni hatari zaidi. Mfano, mtazame RPC Dodoma, akidabo tabia yake kwa mwelekeo wako unafikiri atakuwaje? Lema akiona ngoma imekuwa nzito lazima akimbilie Twitter na kuposti. By the way, hakuna anayezuiliwa kupost ama kutweet, na mimi sijasema kwa ubaya, lakini nitaka nikufahamishe kwamba Godbless Lema ni moja kati ya wabunge ambao wanajitahidi sana kutumia mitandao hii ya kijamii hususan Twitter. Pale ambapo ana dukuduku lake moyoni anakimbilia pale na kutweet ili Watanzania tupate, na sisi tunafurahi kwa sababu tunafahamu nini maoni yake kuhusiana na hilo, lakini pia ni Mtanzania mwenzetu, kwa hiyo ana haki ya kuzungumza lolote ili mradi tu hajavunja sheria za nchi. Sasa na wewe pia unaweza ukawa na maoni yako kwenye hili. Hebu niachie maoni ya Isai rafiki yangu hapo kwenye kisanduku cha comment. Usisahau basi kulike hiyo habari na pia kusubscribe Gilly Bonny Online TV. Na kuhakikishia hapa ni sehemu pekee ambapo unapata taarifa kama hizi na nyinginezo.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.